Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, karibu tena katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka Hatua TV, kila habari ambayo inatufikia mezani kwetu ni muhimu kukusogezea popote pale ulipo. Haijalishi uko wapi, tunakufikishia habari, na leo tunakusogezea habari kubwa zaidi kuhusu shemeji wa taifa, shemeji wa Tanzania, shemeji wa Bongo Flava, shemeji wa Wachaga wote, shemeji wa Watanzania wote. Huyu ni Rotimi, mpenzi wa Vanessa Mdee, ambaye leo sasa tunakuja kukuthibitishia rasmi kwamba ni mchumba halali wa V Money. Katamka rasmi na ameweka wazi juu ya kumchumbia V Money na tarehe ya ndoa ameshaitaja tayari kwamba hivi karibuni ndoa yao itafanyika, na ndoa itakuwa lini na ni kwa nini imefanyika ndoa hiyo muda huo. Basi ungana nami sambamba katika hii video fupi nikikujuza ukweli wote kuhusiana na interview ambayo ameifanya Rotimi na kituo kimoja cha matangazo huko Marekani, kituo cha radio kikubwa kabisa, kuthibitisha juu ya ndoa yake yeye pamoja na Vanessa Mdee. Lakini pia la msingi zaidi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hiyo itakufanya unapata video zetu moja kwa moja pasipo kupata shida. Awali ya yote nianze kukujulisha kwamba Rotimi na Vanessa Mdee ni watu ambao wanakaribia mwaka na nusu saizi katika mahusiano. Wengi walitabiri mambo mengi sana kwamba hawa watu wanaweza wakaachana muda na wasaa wowote ule, lakini imekuwa ni tofauti. Kwanza kabisa, kabla sijapanda na hii habari, nitoe credit na shukrani za dhati sana kwa my senior brother mmoja matata ambaye namkubali sana katika ulimwengu wa media, Skywalker Frederick Bundala, Dr. Frederick Bundala maarufu kama Skywalker. Sasa Sky TZ amejaribu kutuletea tafsiri ya interview ambayo ameifanya Rotimi. Of course ilifanyika kwa lugha ya Kiingereza na wengi tunafahamu hilo, lakini amejaribu kutranslate kwa ubora wa hali ya juu sana, nami na kusogezea ndugu mpenzi msikilizaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, version za Kiingereza pia zinaweza zikakujia kwa wewe ambaye hiyo lugha kwako ni rafiki. Lakini ngoja tuanze na hawa ndugu zangu wengi ambao wanaelewa Kiswahili, kwa sababu katika hiyo interview Rotimi mwenyewe amepromo Kiswahili kwa kutosha, amekitangaza kwa nafasi kubwa sana, na amejaribu kuweka wazi nchini Marekani kwamba ukitaka kujifunza Kiswahili ni rahisi zaidi. Kuna maneno 48 ambayo ni ya muhimu zaidi na ya msingi katika lugha ya Kiswahili ambayo yeye amesha ya master, na wakashauriana na mpenzi wake Vanessa Mdee, yani V Money, ili waweze kuandika kitabu ambacho ni cha Kiswahili, na ye kabisa amesha andika kitabu hicho na wamesema wanakiuza Amazon. Ni mpunga mzuri tu ambao ni kapo inayoingiza pesa kwa kupitia kusambaza kitabu cha Kiswahili. Hata presenters akiwemo bwana dada mmoja hivi ambaye yupo naye anaitwa Angela, alikuwa na host hicho kipindi, alimpongeza kwa hilo. Sasa alipoulizwa kuhusu mahusiano yao na Rotimi, kwanza alianza bwana Charles Amajan ambaye ni wa kiume, aliuliza harusi lini? Alisema kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu nimesha muengage, yani amesha mvisha pete ya uchumba, wanasubiri siku ya harusi, ambayo ndipo alipokuwa jibu lake likawa hivi. Rotimi alijibu kwamba tunaipanga sasa, hatuna uhakika bado, hatujui sababu familia yake ni kutoka Tanzania. Kwa hiyo ukijumlisha na masharti ya COVID-19, yani corona, tunajaribu kufikiria wapi ni sehemu nzuri kwa kila mmoja, sehemu ambayo itakuwa ni rafiki kwa upande wetu sisi, maana sisi tuko hapa Marekani, lakini na sehemu ambayo itakuwa ni rafiki zaidi kwa wazazi na familia ambayo iko Tanzania. Lakini Angela akamuuliza kwamba, akamwambia hongera kwako na kwa Vanessa Mdee. Ilikuwa inavutia sana kuwaona mlikuwa na mwaka na nusu kabla hamjachumbiana.
Na alijua kuwa wewe ulikuwa the one hapo hapo, yani kwamba aligundua kwamba ndani ya kipindi hicho ambacho wameishi yeye na Vanessa Mdee, alijua kwamba Vanessa Mdee, yani yeye Rotimi anaweza kawa ni mume wake bora. Rotimi alijibu kwamba ni ndio. Alifanya interview nadhani kama wiki 2 hivi baada ya sisi kukutana, na akasema nimempata mume wangu, ndivyo ilivyo, niko sawa na naamini katika maneno yake. Kwa hiyo kila mmoja huko Tanzania akawa anasema atakuacha, na wengi hawakuamini, wakajua mimi nitaachana na Vee Money. Na miaka 2 baadaye akaiposti hiyo video na video ya engagement pia, na akasema na akawa anasema angalieni. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wasaa, na mimi niliwaambia kwamba muda ukifika nitawajulisha. Angela akamuuliza tena, je, na wewe uliona hivyo pia kwamba Vee Money ni mwanamke wa ndoto zako? Akasema ndiyo, niliona, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilipunguza mwendo na kusema nataka ni focus na wewe na kuhakikisha kila kitu kipo poa kwetu, yani kwake yeye Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. Nataka kukua na nataka nikue na wewe. Hiyo ndo kauli ambayo Rotimi alimwambia Vee Money. Sasa Charles Margin yeye alimuuliza kwamba unadhani janga la corona liliwasaidia pia kwa sababu nyote mlilazimika kuwa sehemu moja kwa muda mrefu? Rotimi alisema ni ndio, hatukuondoka ndani ya nyumba kwa miezi 8. Kwa hiyo tulikaa miezi 8 kila siku, yani saa 24 kwa siku. Kwa hiyo uhusiano wetu unaonyesha kama vile tulikuwa pamoja kwa zaidi ya mwaka, kwa zaidi ya miaka 5. Hivyo Rotimi kajidhihirishia na kathibitisha wazi kwamba tayari yuko tayari kumuoa dada na ndoa ni hivi karibuni. Sasa kuna mtu mmoja akasema of course Vanessa alisimamia ndoto yake kwa sababu kwanza kuna watu walikula block za kutosha. Anasema hadi dogo letu Juma yupo kwenye list ya watu waliokula block. Watu kama wote Brother Sky Tanzania. Hebu tupe list yako kwa shemeji Baby Sky, wangapi walikula block? Kia Mungu walai, wangapi walikula block za kutosha? Bahati nzuri hiyo ya Chief Dam akaja kujibu Baby Sky mwenyewe ambaye ni mke wa Frederick Bundala. Anasema sisi tulipokutana wala hakukuwa na smartphone wala Instagram, tulikuwa na Motorola na mshindi akimaanisha zile simu za kizamani. Lakini so far so good, ni habari njema sana kwa Vanessa Mdee kwa sababu anaenda kufunga vinywa vya watu wengi sana, nani wale watu ambao walikuwa wanawatabiria mabaya, wanawatabiria kuachana. Nadhani ni muda ambao wanatakiwa watafute kazi nyingine ya kufanya. Vee Money na Rotimi tayari wanatarajia kuwa na ndoa, na of course Rotimi ni miongoni mwa mtu ambaye amejua kumuonyesha na kumpatia furaha Vanessa. Juzi kati tu hapa kuna video ilisambaa akimpa madolari pesa ndefu kabisa, akimwambia akajaribu kufanya usafi wa nywele na mambo mengine kaa hayo hapo. Hayo ndo mapenzi, tuseme kuonga kuonga, umeonga buku ndugu yangu inakuma mpaka kesho. Kama ipo mpe, lakini simaanishi uonge sana. Acha comment yako hapo chini ndugu mpenzi mtazamaji, na mrejesho wako tutajaribu kujibu kila mrejesho mmoja wetu. Jambo la msingi ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kama nilivyokuambia, kwa sababu Hatua TV tuko sambamba nawe popote pale ulipo, maana Hatua TV with you everywhere.